Hivi unafahamu mke wako anavyotaka wewe uwe? Mbali na kumpenda na kumjali, unafahamu nini kitamkosha kama utakifanya? Kando na suala la kuridhishana katika suala la mapenzi, mwanamke anampenda mwanaume ambaye ana sifa na vigezo vya kiume katika mahusiano. Anamtaka mwanaume ambaye sio tu atampenda na kumjali, ila atakuwa kiongozi kwake, atakuwa mstari wa mbele kutambua shida zake na kufanya jitihada za kuzitatua. Ifahamike kuwa hata mwanamke awe na elimu kiasi gani, awe na uwezo wa kifedha kwa namna gani, ila bado huwa ana sifa zote za kike. Kwa mfano, sifa za kuhitaji kudeka, kubembelezwa na kujaliwa. Huenda mke wako ana uwezo mkubwa kifedha kuliko wewe, ila hiyo si kigezo cha kuacha kumletea zawadi na kuonyesha kuwa unamjali. Hiyo sio tiketi ya kuacha kuonyesha kuwa una mipango na mikakati mikubwa katika maisha. Katika uhusiano, mwanaume inabidi uwe imara na uoneshe ushupavu wake. Hata kama kuna mahali panahitajika fedha na wewe huna na mwenzako ndio anazo, basi jitahidi hata kutoa ushauri mwafaka utakaomfanya mwenzako ajihisi kujivunia kuwa na wewe. Mwanaume ukikaakaa tu kisa mwenzako kakuzidi elimu ama pesa, sio tu unamwangusha mwenzako, ila pia unamfanya asione kama yuko na mtu imara katika maisha yake. Mwanamke ni kiumbe mwenye kuhitaji kuhudumiwa na kudekezwa. Hata kama sio kwa pesa, basi uoneshe kumjali na kumdekeza kupitia kauli na matendo yako. Itambulike kwamba miongoni mwa sifa ambazo hazitaji sana na wanawake wakati wakihitaji wenza na wanazihitaji ni mwanaume kuwa imara kimaamuzi na msimamo. Tafiti kadhaa zinaonyesha hisia na nafsi ya mwanamke hutulia na kujihisi amani iwapo akigundua yuko na mwanaume imara na mwenye msimamo. Lakini sio mwanaume unakaa kumtegemea mwanamke kwa kila kitu. Kwa mfano, akikuuliza baby, hapa tufanye nini? Wewe unasema fanya chochote tu baby, mimi nakusikiliza wewe. Hapana, haipaswi kuwa hivyo. Mwanamke wakati mwingine anakuuliza sio kwamba hajui cha kufanya, ila hujihisi amani na raha pale utakaposema nini kifanyike. Maisha ya mume na mke yanamtaka mwanaume awe kiongozi. Mwanamke akiona hilo swala la uongozi halipo kwa mwanaume, hujihisi kuangushwa. Sasa jiulize, unaishi vipi na mwenzako? Katika shida na matatizo yake, huwa wa kwanza katika kutafuta njia ili ajihisi yuko salama. Moja kati ya majukumu muhimu sana ya mwanaume ni kumfanya mwanamke wako ajihisi yuko salama muda wote. Unapaswa kumfanya aone yajayo ni bora zaidi kuliko haya mlionayo sasa hivi. Ni ajabu na inatia huzuni sana kumwona mwanaume anaonyesha hali ya kukata tamaa mbele ya mke wake juu ya swala fulani la maisha. Mwanamke anaweza kuonyesha hali fulani ya kukata tamaa, ila jukumu lako kama mwanaume sio kuungana naye katika kukata tamaa, ila kumtia nguvu na kumuonesha anachohisi ni tatizo, sio tatizo. Na huo ndio wanaume. Mwanaume unapaswa kuwa muonesha dira ya maisha kwa mwenzako. Unapaswa kuwa mfariji na mhamasishaji namba moja. Mwanaume ambaye akipata matatizo analialia hovyo mbele ya mkewe, sio tu anakera, ila pia anamfanya mwanamke wake asimwamini. Moja kati ya sababu mwanamke kuwa na mtu katika uhusiano ambayo huwa hahitaji ni kupata salama ya maisha yake. Sasa mwanamke hawezi kuhisi kapata salama ya maisha yake kama mwanaume aliye naye ni legelege. Kila kitu anamwachia mkewe aseme ama aamue. Jukumu la mwanaume katika mapenzi ni kumlinda na kumhakikishia usalama wa maisha na future mke wake. Mwanaume lazima uwe kifua mbele kumfanya mwanamke wako ajue yajayo katika maisha yake yana ubora kuliko yaliyopita. Ni lazima ajue watoto wake watapata mahitaji bora na kuwa miongoni mwa watoto wenye furaha na amani. Hata kama kuna tatizo, mwanaume una namna yako ya kuwasilisha hisia zako, sio unalialia tu, sio unapiga yowe tu. Mwanaume wewe wa namna gani?
Inabidi uishi kiume ili umpe sababu mwenzako ya kukuamini na kuamini kuwa yupo sehemu bora na salama sana ya maisha yake. Mwanamke akiwa na wewe inabidi ajue yuko sehemu ya amani zaidi, sehemu itakayompa furaha, raha na nguvu kamili katika maisha yake. Kama umefurahishwa na video hii, basi nakusihi usiache kulike na kutoa maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe ili uwe unapata mwendelezo wa mada zetu zenye kufundisha na kujenga kama hii. Asanteni wote kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Bye bye.